Imeisha hiyo. Luis aikubali ofa nono ya Yanga. Taarifa zikufikia kuwa kiungo wa Al Ahly ya nchini Misri Luis Miquissone ameikubali ofa nono aliyowekewa na mabosi wa Yanga ili kufanikisha dili lake la kutua mitaa ya Jangwani. Luis ni kati ya wachezaji wanaotajwa kuwaniwa na Yanga katika usajili huu wa dirisha dogo lililofunguliwa tangu Disemba 16 mwaka huu. Wachezaji wanaotajwa kuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga hadi hivi sasa ni kiungo wa Vipers FC Bobosi Byaruhanga, winga wa RS Berkane nchini Morocco Chadrack Muzungu na Luis mwenyewe. Chanzo cha habari cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Champion kuwa kiungo huyo yupo tayari kujiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka 3 wenye thamani kubwa ambayo ni siri. Kilisema kuwa ofa walionayo Yanga inakadiriwa kufikia zaidi ya shilingi milioni 500 ili kukamilisha usajili wake, licha ya mkataba wake kuwa na ugumu kutoka Simba ambayo ilimuuza Al Ahly, kwani kwa mujibu wa mkataba aliosaini, kama atatakiwa kurudi kucheza Tanzania, basi timu anayoruhusiwa na Simba pekee ikiwa atakuwa bado ndani ya mkataba wa Waarabu hao. Kiliongeza kuwa mabosi wa Yanga wanapambania hivi sasa kuipata saini ya kiungo huyo raia wa Msumbiji ambaye amepoteza nafasi ya kudumu katika kikosi cha Al Ahly alichojiunga nacho msimu uliopita. Na nukuu alichokizungumza. Luis amekubali ofa nono ya fedha ambayo amewekewa na uongozi wa Yanga ili kufanikisha usajili wake katika dirisha dogo lililofunguliwa wiki iliyopita. Amewekewa mkataba wa miaka 3 wa kusaini, lakini hivi sasa viongozi wanapambana kuhakikisha wanampata kiungo huyo licha ya kuwepo ugumu wa mkataba wake kutoka Simba kabla ya kumuuza kwenda Al Ahly. Baada ya mchezaji mwenyewe kukubali, mabosi wa Yanga wamekubali kutoa fedha zote kwa pamoja na sio nusunusu kama ilivyoelezwa. Hivyo wanasubiria Al Ahly wafanye maamuzi, lakini kila kitu kipo tayari kwa Luis, kilisema chanzo hicho. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliliambia Champion kuwa na nukuu alichokizungumza, kama uongozi tupo tayari kumsajili yeyote atakayependekezwa na kocha Nasreddine Nabi kwa gharama yoyote ya usajili. Na katika dirisha hili dogo tumepanga kusajili mchezaji mmoja bora Afrika ambaye tutamtumia aina yetu ile ile ya utambulisho kupitia mitandao ya kijamii, na safari hii huenda ikawa Alfajiri, alisema Engineer Hersi Said. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Kigogo afichua usajili Simba, ataja sifa za nondo mpya Msimbazi. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again amefunguka kuwa amejipanga kufanya mapinduzi makubwa ndani ya dirisha hili dogo la usajili msimu huu, huku akitaja sifa za majembe mapya watakaosajiliwa. Simba imepanga kuboresha kikosi chake baada ya kutovutiwa na viwango vya baadhi ya wachezaji wake, hivyo dirisha hili dogo lililofunguliwa Disemba 16 mwaka huu watalitumia ipasavyo kuhakikisha wanasajili nondo zitakazowabeba kimataifa. Alizungumza na Champion Abdallah alisema kwamba, na nukuu maneno yake, tetesi za usajili zimekuwa nyingi sana, lakini sisi kama uongozi tupo kimya tukiendelea na mipango yetu ya usajili kama kawaida. Safari hii tumepanga kufanya usajili mkubwa na tumeweka vigezo vyenye ubora kwa wachezaji ambao tutawasajili. Kigezo cha kwanza, lazima mchezaji awe katika kikosi cha timu yake ya taifa, na pili, anatakiwa awe anacheza na sio mchezaji tu kutoka mtaani ambaye hana timu au hajapata muda mwingi wa kucheza ndani ya timu yake. Lakini pia tuna nchi ambazo tumezilenga. Sisi ni wakubwa, hatuwezi kusajili wachezaji kutoka nchi yoyote tu. Hatutofanya maamuzi ya usajili kutokana na kelele za watu.
Tutatumia weledi mkubwa tulionao kuhakikisha kuwa tunatengeneza timu iliyo bora Afrika na pia kusahihisha makosa ambayo tuliyafanya nyuma katika sajili zilizopita. Wana Simba safari hii watarajie makubwa kutoka kwetu. Katika usajili huu tunaenda kufanya makubwa. Tutafanya mapinduzi makubwa ambayo yatatufikishia malengo yetu tuliyodhamiria msimu huu katika ligi ya ndani na michuano ya kimataifa, alisema Try Again. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma.